Na mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha Mizani ya Haki hapa Hope Channel Tanzania, nichukue fursa hii kukaribisha tena katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki cha Mizani ya Haki. Nikushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kufuatilia chambuzi zetu za mada, ambapo tumejikita katika kuangalia juu ya utume wa Paulo na nyaraka zake katika Mizani ya Haki. Ndani ya uchambuzi wa mada hiyo tumejikita katika kufanya uchunguzi na kufanya upembuzi yakinifu juu ya swala zima la utume wa Paulo. Na ikiwa basi ulifuatilia kwa makini, nina hakika ya kwamba umeweza kuelewa kwa undani kabisa ni kwa jinsi gani basi Biblia inatoa ushahidi wa wazi kabisa juu ya utume wa Paulo. Na katika kipindi kilichopita, pengine nikukumbushe kidogo ya yale ambayo tulifanya uchambuzi kwayo katika kipindi hiko. Katika kipindi kilichopita tulijikita katika mambo kadha wa kadha, tulijikita katika maeneo kadha wa kadha ya uchambuzi. Na labda nikukumbushe kwa kuanza na kichwa chetu kidogo ambacho tulikuwa nacho. Ni kichwa kinachosema utume wa Paulo na nyaraka zake katika mizani ya haki. Na hapa tulianza hatua ya kuweka katika mizani, kuweka katika uchunguzi, kuweka katika utafiti juu ya swala zima la madai ya utume wa Paulo. Lakini pia tukawa tunaweka kwenye mizani, tunaweka katika utafiti, tunaweka katika uchunguzi juu ya nyaraka za mtume Paulo. Na kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu katika ulimwengu wa imani leo, moja ya sababu ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya watu ambao wanatoa madai ya kutoamini Biblia, moja ya sababu ambazo wamekuwa wakizitoa ni madai ya kwamba hawakubali wala hawaamini juu ya nyaraka za Paulo. Na wanaenda mbali zaidi, sio tu kwamba hawaamini juu ya nyaraka za Paulo, bali hawaamini hata utume wa Paulo mwenyewe. Kwa hiyo kumekuwa na madai ya kusema Paulo sio mtume. Majukwaa mbalimbali yamekuwa na wahubiri, yamekuwa na wahadhiri, wamekuwa wakitoa mada za namna hiyo, Paulo sio mtume. Na hivyo hata nyaraka za Paulo wamekuwa wakitoa madai ya kusema ya kwamba nyaraka hizo pengine zisingepaswa kuaminiwa. Kwa hivyo ndio maana tumejikita katika mwendelezo wa kipindi hiki cha Mizani ya Haki. Sasa tuko kwenye mada ndogo ya uchambuzi ambapo tunafanya uchunguzi na utafiti wa kina juu ya utume wa Paulo na nyaraka zake tunaziweka katika mizani ya haki. Kwa hivyo hebu jaribu kufuatilia mizani hii namna inavyotupa majibu ya ukweli juu ya kipimo kinachohusiana na ukweli juu ya utume wa Paulo. Lakini tunaenda mbali zaidi ambapo tutakwenda kuzichunguza nyaraka zenyewe za mtume Paulo. Na kwa hivyo uwe makini kabisa tunapoendelea na uchambuzi wa kipindi hiki. Na sasa hebu niwakumbushe kidogo juu ya mambo ambayo tumeyapitia, na baada ya hapo tutapata dua, tutamuomba Mwenyezi Mungu atujalie uwezo, atujalie fikra zilizopevu tunapoanza uchambuzi wa mada hii. Pengine nikukumbushe kidogo vipengele kadhaa ambavyo tulivipitia kabla hatujapata dua ya kuanza rasmi mwendelezo wa uchambuzi wa mada hii. Kipengele cha kwanza kabisa tulianza kuangalia au sehemu ya kwanza ya mapitio ya mada hii tulianza kuangalia juu ya historia ya mtume Paulo. Hapa tulijikita kuangalia huyu mtume Paulo ni nani hasa. Hilo jina Paulo hata tulijikita tukaliangalia jina lenyewe katika asili yake, jina hilo Paulo. Na tukaja tukaangalia wapi alipozaliwa. Je, huyu mtume Paulo alizaliwa wapi? Kwa hiyo tukaangalia historia ya mahali alipozaliwa. Tukaangalia kisomo cha mtume Paulo, namna alivyojikita katika elimu, namna alivyokaa miguuni pa aliyekuwa mwalimu mkubwa katika wakati huo aliyekuwa anaitwa Gamalieli. Tukaangalia jinsi ambavyo Paulo alijifunza kupitia kwa huyu aliyekuwa ulamaa mkubwa katika nyakati hizo za zama za kibibilia, ambaye alikuwa ni mwalimu mkubwa katika katika ukanda na katika maeneo aliyokuwapo. Kwa hiyo tuliangalia elimu ya Mtume Paulo. Lakini baada ya hapo tukaenda mbele kidogo, tukaanza kuangalia juu ya utume wa Paulo. Tukaanza kuangalia kwamba je, huo utume unaotajwa kwamba Paulo ati alikuwa mtume umetoka wapi? Na ya kwamba je, kuna ushahidi wowote katika msingi wa maandiko ya Biblia unaoweza kutolewa ukaridhia fikra za mtu yeyote anayefanya uchunguzi na utafiti kukubaliana na ukweli ya kuwa Paulo ni mtume? Kwa hivyo hilo tukaliangalia kwa undani wake. Na katika hili ndipo tukaanza pia kuchunguza, kuona juu ya viashiria unavyoweza kuvitumia ambao vinaweza kukusaidia kutambua juu ya utume wa Paulo. Ni viashiria gani ambavyo unaweza, ama tuseme vigezo ama sifa zipi hizo ambazo zinaweza zikatumika leo kutusaidia kuelewa ya kwamba Paulo ni mtume. Tukaangalia sifa kadha wa kadha ambazo mtume Paulo alikuwa nazo. Tukaona mitume hupewa maono, ile Hesabu 12:6. Maandiko yanasema wazi ya kwamba akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana Mungu nitajifunua kwake katika ndoto, na nitasema na huyo mtu katika maono. Kwa hivyo tuliona ya kwamba mojawapo ya sifa ni lazima huyo anayetajwa kuwa ni mtume ama mja wa Mwenyezi Mungu aletewe ndoto ama aletewe maono. Na tukaona hayo yote kwa Paulo yalitokea katika maisha yake. Kwa hivyo hilo tuliliona. Tukaona pia ya kwamba chimbuko la mtume Paulo ni lipi? Tukaona ya kwamba taifa la Bani Israel ama la wana wa Israeli, Mungu alipatia dhamana kwamba kutokea katika taifa hilo ndiko mahali ambapo Mwenyezi Mungu alileta mitume, akaleta manabii mbalimbali, na wale mliofuatilia tuliona hata katika Qur'an tukufu yako maelezo ya namna hiyo yanasema wazi ya kwamba tukampa kumzaa nabii Isahaka na kumjukuu Yakobo, na anasema na tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu. Kwa tukaona ya kwamba kumbe kwa mzee Ibrahim, kupitia mzee Ibrahim ndiko mahali ambapo Mwenyezi Mungu alileta watumishi mbalimbali. Na miongoni mwa hao tunaona ni wale watumishi ambao wanatokana na uzao wa Ibrahim kupitia mtoto anaitwa Isahaka ambaye alizaa watoto mbalimbali kina Yakobo, na hatimaye Yakobo akatengeneza vizazi mbalimbali, vizazi ambavyo vinaibua taifa la Waebrania kupitia kwa Yakobo, ama taifa la Israeli kupitia kwa Yakobo. Na tukaona ya kwamba hata Paulo mwenyewe naye anathibitisha, anasema ya kwamba yeye kumbe ni Mwebrania pia wa kabila ya Benjamin. Na tukaona kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo ni kwamba tunaona ya kwamba kabila la Benjamini ni miongoni mwa zile kabila 12 za taifa la Israeli. Kwa hivyo tukaona kumbe basi mtume Paulo na yeye anatokea katika taifa la Israeli. Yeye ni Mwisraeli wa kabila la Benjamin. Kwa hivyo hayo yote tuliangalia. Wewe ambaye ulifuatilia kipindi kilichopita, ninaamini uliweza kuelewa hayo barabara kabisa. Na baada ya hayo sasa, leo katika mwendelezo tutapiga hatua nyingine, ambapo leo tutakwenda kuangalia juu ya ushahidi zaidi, na hususan ushahidi wa nje unaoweza kutusaidia kuendelea kuweka mkazo wa uelewa, kuweka mkazo utakaotusaidia kuweza kuamini ukweli huu pasipo shaka ya kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Paulo alikuwa ni mtume miongoni mwa mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua katika nyakati na historia tofauti tofauti. Kwa hivyo tutakwenda kuangalia hilo katika siku ya leo. Na hapa tutaendelea na kichwa chetu cha utume wa Paulo na nyaraka zake katika mizani ya haki, ambapo leo sasa tunakwenda kuongeza ushahidi na tutafanya utafiti, tutakwenda katika ulimwengu wa vitabu vinavyoaminika katika ulimwengu wa imani duniani, tuweze kupata ushahidi wa hakika juu ya swala hili. Na baada ya hapo tutaingia kwa undani zaidi kuangalia ya kwamba je, ni kwa namna gani basi ama ni kwa sababu zipi basi inapelekea hata baadhi ya watu ufika mahali wanaibua hoja ya kupinga utume wa Paulo. Yapi yanayosababisha na kwa nini yanasababisha? Kwa hivyo hayo ndio tutakwenda kuiangalia leo. Na hayo yatatufungulia mlango sasa wa kuingia kuangalia juu ya Mambo yanayowapa utata baadhi ya watu katika nyaraka za Mtume Paulo. Na kabla basi hatujaendelea, nikualike pale mahali ulipo tunapoanza uchambuzi wa mada hii, hebu na tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, asante kwa ajili ya mja wako huyu ambaye ametega sikio lake kusikiliza akitazama kipindi hiki. Nawe ulisema al-imani sababu al-asma, imani chanzo chake ni kusikia. Na kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na mja wako huyu ameweza kuweka usikivu katika kipindi hiki, Mwenyezi Mungu Maulana, na kuomba ukamjengee imani, na kuomba ukaweze kufungua fikra zake, ili yale yote ambayo tunakwenda kujifunza katika siku ya leo yakalete mabadiliko, yakalete mageuzi ya kiufahamu na kiuelewa, na hatimaye tuweze kusimama katika msingi wa kweli yako inayodhihirishwa ndani ya maandiko yako. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi na utatufundisha tena, katika jina lako tukufu tumeomba, amen. Na mpendwa msikilizaji, nikukaribishe na mtazamaji wetu wa Hope Channel Tanzania, nikukaribishe katika mwendelezo huu sasa, ukiwa katika kipindi hiki, ukiwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Mizani ya Haki. Na sasa tunaendelea mbele kuhusiana na mada inayohusiana na utume wa Paulo na nyaraka zake katika Mizani ya Haki. Hebu twende mbele sasa tuangalie. Katika kipindi kilichopita tuliangalia juu ya ushahidi wa ndani katika Biblia unaothibitisha juu ya utume wa Paulo. Na sasa leo hebu niombe kukupeleka mbele kidogo, ambapo tutaangalia ushahidi wa nje. Ushahidi wa nje juu ya utume huu. Je, hatuwezi kupata ama tunaweza kupata madodoso yoyote katika vitabu vingine vinavyoheshimika na kutumika katika ulimwengu wa dini vitakavyotusaidia kutupatia dira ya kwenda mbele zaidi kuangalia juu ya ukweli juu ya utume huu wa Paulo? Kwa hivyo hilo ndilo ambalo tunakwenda kuliangalia. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kimsingi tunaona ya kwamba kwa mujibu wa maandiko ya vitabu vingine vinavyoaminika katika ulimwengu wa dini, kwa mfano ndani ya Qur'an tukufu katika sura ya 36 aya ya 13 mpaka aya ya 15 inasema haya yafuatayo. Katika uchambuzi huu nitatumia zaidi Qur'ani iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini hapa nitaomba nisome kwanza sura hii katika lugha yetu ya Kiswahili, na kisha tutaenda katika tafsiri ya Kiingereza na tutaenda kwenye commentary ya maelezo hayo ama sherehe ya maelezo hayo. Katika sura 36 aya ya 13 mpaka aya ya 15 nitasoma kwa heshima zote. Katika kitabu hiki inasema hivi. Inasema, na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi. Hivi ndivyo Masafu inavyosema. Na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi. Kuna mji hapa unatajwa. Anasema wajumbe wa dini walipoujia, yani wajumbe wa dini, yani huo mji mmoja hivi unaotajwa ndani ya Masaf, inasema ya kwamba kuna wajumbe wa dini walikwenda katika mji huo. Sikiza vizuri hapo. Kuna wajumbe wa dini walikwenda katika mji huo. Anasema na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia. Hapo nasema tulipowapelekea wajumbe wawili. Kwa hiyo katika huo mji maandiko ya Masafa yanasema Mwenyezi Mungu aliwapeleka wajumbe wawili. Kwa hiyo ni mitume hawa wawili wakapelekwa. Alafu inasema wakawakadhibisha hao mitume wawili ambao Mwenyezi Mungu aliwapeleka, wakawa wamewakataa, wamewakadhibisha wale mitume wawili. Baada ya kuwakadhibisha nini kiliendelea? Masafu inaendelea inasema basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu. Hivi ndivyo Masafu inavyosema. Sasa ninaomba hebu tega sikio lako kwa makini katika maelezo haya ya Masafu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika maelezo haya ya Masafu tunaona ya kwamba aya hiyo kwa ujumla inaonyesha ya kwamba, kwa mujibu wa aya hiyo inaonyesha ya kwamba huko katika historia ya nyuma, huko nyuma kuna mji ambao Mwenyezi Mungu alituma wajumbe, alituma mitume, na hao mitume waliotumwa walikuwa wawili.
Wajumbe wawili hawa wakatumwa katika huo mji. Sasa hapa huu mji hausemwi katika aya hii, lakini tutafanya utafiti tuweze kuona katika tafsiri mbalimbali. Kwa hivyo katika mji huo wajumbe wawili walitumwa kwanza, na baada ya kutumwa kwa hao wajumbe wawili, ndipo kinachoelezwa hapa ni kwamba wenyeji wa mji huo wakawaletea upinzani wale wajumbe. Kwa hivyo ndipo Mwenyezi Mungu akaongeza nguvu kwa kutuma mjumbe mwingine watatu katika huo mji. Kwa hivyo hapa wajumbe hao waliotumwa sasa wanakuwa watatu. Baada ya kuwa wametumwa wawili, na baadaye ndipo wakaongezewa nguvu, akaongezeka mjumbe mwingine watatu. Sasa baada ya kuisoma aya hii katika tafsiri ya Kiswahili, basi naomba uniruhusu kwa heshima zote pia niweze kuisoma aya hii katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, tafsiri inayoitwa tafsiri ya Ibn Kathir. Katika tafsiri ya Ibn Kathir nitaomba nisome maneno haya kama ifuatavyo. Ibn Kathir anasema, nitaomba niende katika aya yenyewe kwanza. Anasema, and put forward to them a similitude. Anasema ndio hivyo kwamba ninawapelekea kwao mfano ama ninawaletea mfano huo wa kisa hicho, wapigie mfano, ninawapigia huo mfano. Anasema ya kwamba, anasema and put forward to them a similitude the dwellers of the town, kwamba unawapigie mfano juu ya wakazi wa mji, wakazi wa mji. Anasema when there came messengers, anasema when there came messengers, ambapo kwao katika hao wakazi wa mji waliwajia mitume. Anasema ya kwamba when there came to them messengers, ambapo hao watu walijiwa na hao mitume au wajumbe, wajumbe. Anasema when we sent to them messengers, anasema when we sent to them two messengers, ambapo tuliwatumia mitume ama wajumbe wawili. Anasema they denied them both, wakawakataa ama kuwakadhibisha wote wawili. Anasema so, kwa hiyo we reinforce with a third, ndipo tukawazidishia nguvu kwa kutuma mjumbe mwingine watatu. Hivi ndivyo maelezo yanavyosema. Nitaomba nirudie aya hii katika tafsiri ya Ibn Kathir katika sura ya 36 aya ya 13 mpaka 16 kuna maelezo haya yafuatayo. Anasema and he put forward to them a similitude. Anasema kwamba na wapigie mfano ama na wawekee mfano huu mbele yao, na wapigie mfano huu mbele yao. Anasema the dwellers of the town, wakazi fulani wa mji, kuna mji unatajwa hapa, wakazi wake sasa. Anasema when there came to them messengers, ambapo hawa wakazi wa huo mji walijiwa na wajumbe ama mitume wa Mwenyezi Mungu. Anasema when we sent to them two messengers, na anasema na tulipowapelekea mitume wawili, hao wakazi wa huo mji. Sasa maandiko ya Masafa yanasema Mwenyezi Mungu aliwapelekea mitume wawili ama wajumbe wawili walipelekwa kwa hao wakazi wa mji. Anasema they denied them both, basi wakawakadhibisha hao wajumbe wote wawili, wakawakadhibisha wale wajumbe. Anasema so we reinforced, anasema ndipo wakazidisha nguvu with a third, yani wakazidisha nguvu kwa kutuma mjumbe mwingine watatu katika huo mji, ambapo mwanzo walituma watu wawili mitume hawa, halafu baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatuma mwingine watatu katika huo mji. Sasa mpaka hapa tumeisoma hii aya, inatuambia habari za huo mji, lakini bado huo mji hatukufahamu ya kwamba huo mji ni mji wa namna gani. Sasa nitaomba twende kwenye sherehe. Bahati nzuri katika tafsiri hii ya Ibn Kathir Ndipo inaweka nukuu ya sherehe ambayo inaainisha ya kwamba huu ulikuwa ni mji gani, huu ulikuwa ni mji gani. Sasa haya ni madodoso ambayo tunayapata. Alafu baada ya hapo tutarudi katika Biblia ili kufanya majumuisho. Kimsingi tunaposoma katika tafsiri ama katika sherehe ama katika commentary iliyo ndani ya tafsiri hiyo, ndipo inamnukuu moja kati ya maswahaba au wafuasi wa karibu ambao ni wafuasi wa karibu almaaruf na wanaoaminika sana wa Mtume mtukufu. Huyu mfuasi wa karibu anaitwa Qatada. Qatada bin Dayama yeye anasema katika sherehe ama katika commentary ya aya hii iliyo ndani ya masafu hiyo ya tafsiri ya Ibn Kathir. Qatada bin Dayama yeye anasema hivi, anasema Qatada bin Dayama claimed that, yeye alisema kuwa ama alidai na kusema kuwa they were messengers of Messiah. Kwanza huyu Qatada bin Dayama yeye anasema ya kwamba hao mitume wawili waliotumwa katika huo mji, they were messengers of Messiah, walikuwa ni mitume wa Yesu. Na anasema peace be upon him, ama amani iwe juu yake. Kwa hivyo hawa walikuwa ni mitume wa Masihi. They were messengers of Messiah. Alafu anasema sent to the people of Antioch, ambao walitumwa kwa watu wa Antiokia. Hivi ndivyo komentari ya aya hii kutokana na tafsiri ya Ibn Kathir inavyosema. Kwa hivyo imesherehesha aya hii. Maana aya yenyewe unapoichunguza yenyewe imeishia tu kwa kusema ya kwamba unawapigie mfano wa wakazi wa mji ambao tuliwapelekea mitume wawili wakawakataa, halafu ndipo tukazidisha nguvu kwa kuwapelekea mtume mwingine watatu. Kwa hiyo wakazi wa mji huo, mji wenyewe haujaainishwa, lakini katika komentari hii imetuweka vizuri kabisa, maana imeainisha na ikimnukuu huyo Qatada bin Dayama, alikuwa ni moja kati ya watu almaruf wanaoaminika katika dini. Sasa ndio anasema ya kwamba huyu alisema ya kwamba hao watu ama wajumbe wawili waliotumwa na baadaye wakaongezewa mjumbe wa tatu, walitumwa walikuwa ni mitume wa Masihi. They were messengers of Messiah, walikuwa mitume wa Masihi, na anasema sent to the people of Antioch, na walitumwa kwa watu wa Antiokia. Hivi ndivyo tunavyoona kwa mujibu wa aya hii. Kwa hivyo hawa walikuwa ni mitume wa Bwana Yesu na walitumwa kule Antiokia. Hivi ndivyo ambavyo tunaona. Sasa ukienda mbele zaidi katika tafsiri hiyo, ukiondoa kwa upande wa Qatada, tunaona pia reporters wengine hapa wanazungumza na wamenukuliwa katika commentary ama katika sherehe ya tafsiri hii ya Ibn Kathir. Anasema in the report that transmitted from Ibn Abbas, katika habari hiyo ambayo imeletwa imetoka kwa Ibn Abbas, anasema Kaab al-Akbar and Ahab bin Munabi, hawa wote wanatajwa hawa ndio chain of narrators, wale watoa simulizi ya habari hii. Yani inatajwa isnad nzima hapo ya hii habari ilipotokea. Anasema in the report that transmitted from Ibn Abbas. Kwa hiyo hii habari ilitoka kwa Ibn Abbas ikaenda kwa mtu anaitwa Kaab al-Akbar, ikaenda kwa bwana Ahab bin Munabi. Ndio sasa hawa wanatoa taarifa sasa, anasema Ibn Ishaq reported that, Ibn Ishaq anatoa taarifa ya kuwa it was the seat of Antioch, ya kwamba kumbe kama aya inavyosema kwamba nawapigie mfano wa wakazi wa mji fulani hivi ambapo walitumwa mitume wawili wakazi wa mji fulani hivi, mji haukutajwa. Kumbe basi hawa maswahaba wanatoa taarifa ya kwamba kumbe mji huo ambao haukutajwa ni mji wa Antiokia. Hivi ndivyo tunavyoweza kuona, na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kupitia katika vitabu hivi vitukufu vinavyoaminika na makundi mbalimbali katika ulimwengu wa dini, vinaweka bayana hoja hizi ambazo zimekuwa na utata mkubwa katika ulimwengu wa imani katika kizazi cha leo.
Ninaamini ya kwamba umesikia vizuri nukuu ya aya hiyo, namna ambavyo inaainisha juu ya ukweli wa kuwepo kwa mji ambao Mwenyezi Mungu alituma mitume wakaenda katika mji huo, na katika sherehe hii inayonukuu maelezo haya ya hawa maswahaba wa karibu kabisa wa mtume, wanasema bayana ya kwamba hao mitume waliotumwa ambao walitumwa wawili kwanza na baadaye wakaongezewa nguvu kwa kutumwa mtume mwingine watatu. Inasema wazi ya kwamba walikuwa ni mitume waliotumwa katika mji wa Antiokia. Anasema wazi ya kwamba kama tumeona our reporters kama wanavyosema kutoka kwa Ibn Abbas, Bwana Kaabi al-Akbar pamoja na Ahb bin Munabi, wanamnukuu Ibn Ishaq, anasema wazi kabisa ya kwamba it was the seat of Antioch. Ulikuwa ni mji wa Antiokia. Kwa hivyo mpaka hapo tumeweza kuona ya kwamba katika maelezo haya ya tafsiri ya Ibn Kathiri yanaweka bayana ya kwamba katika mji wa Antiokia kulikuwa na mitume watatu ambao hawa walikuwa ni mitume wa Masihi. Walikuwa ni mitume wa Bwana Yesu, walitumwa pale Antiokia. Kwa hivyo tayari tumeona hii ni imetujengea msingi wa ushahidi huu. Na sasa ili tuweze kuona ya kwamba je, tunaweza kugundua ya kwamba miongoni mwa hao mitume ya kwamba Paulo alikuwa ni miongoni mwa hao. Je, tunaweza kugundua hilo? Ili tuweze kuona sasa, inapaswa turudi katika maandiko ya Biblia. Maana hapa tumepata madodoso katika ushahidi huu wa nje, tumepata madodoso ya vile ambavyo kitabu hicho pia kinathibitisha ya kwamba katika mji wa Antiokia walitumwa mitume ambao walikuwa ni mitume wa Yesu. Sasa hebu tuangalie katika hao mitume kwa mujibu wa maandiko ya Biblia yenyewe. Je, Paulo naye anatajwa kuwa sehemu ya hao mitume? Au je, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia ni mitume gani hao ambao walitumwa katika mji wa Antiokia? Sasa hilo ndilo ambalo linatusaidia kuelewa ya kwamba tunaweza kupata madodoso juu ya ukweli wa utume wa Paulo hata kwa kufanya udadisi kupitia katika magombo ya vitabu vingine vinavyoheshimika na vinavyosomwa katika ulimwengu wa dini na makundi mbalimbali. Sasa hebu tuangalie, je, katika mji huo wa Antiokia ni nani hao waliotumwa? Katika kitabu cha maandiko ya Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 21, ukienda mpaka aya ya 26 pale, na hata ukianzia aya ya 20, kuna maelezo yanatolewa hapa juu ya nani waliowahi kutumwa katika mji huo wa Antiokia. Na katika wakati huo ulikuwa ni wakati ambapo pale Antiokia bado hapakuwepo na imani ya Ukristo, hapakuwa na wafuasi wa Masihi huyu Bwana Yesu, ama wengine wakimuita Isa bin Mariam. Kwa hiyo walikuwa bado hakuna wafuasi wala hapakuwa na kanisa pale Antiokia. Sasa ni nani ambao walitumwa kwa ajili ya mchakato huo wa kuanzisha shughuli ama kuanzisha ama kufanya dawa, kufanya shughuli ya kuwalingania watu katika eneo hilo na hatimaye kuanzisha msingi wa imani katika eneo hilo? Matendo sura ya 11 aya ya 21 mpaka aya ya 26 inasema haya yafuatayo. Inasema hivi, inasema lakini baadhi ya hao waliokuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi na Wayunani. Kwa hiyo kwanza, watu wa kwanza waliokuwa wameenda pale Antiokia kwa ajili ya harakati za kueneza imani walikuwa ni watu ambao wanatokea kisiwa kinaitwa Kipro na wanatokea mahali panaitwa Kirene. Sasa ndio maandiko yanasema ya kwamba watu hao walipofika Antiokia wakazungumza na Wayahudi pamoja na Wagiriki waliokuwa pale Antiokia, kwa maana ya Wayahudi na Wayunani. Wakazungumza nao na anasema wakahubiri habari njema za Bwana Yesu. Kwa hiyo wakahubiri habari njema za Bwana Yesu. Aya 21 inasema mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, pamoja na hao watu wanaotokea Kipro pamoja na kule Kirene. Anasema mkono wa Bwana ukawa pamoja nao na watu wengi wakaamini Wakamwelekea Bwana. Kwa hivyo sasa ndio tunaona watu wanaamini pale Antiokia. Sasa aya 22, sikiza vizuri pale. Maandiko yanasema hivi. Yanasema habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililoko Yerusalemu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakati huo makao makuu ya kanisa yalikuwa ni Yerusalemu. Sasa wale waja wa Mwenyezi Mungu wale watu wanaotokea Kirene, wanaotokea Kipro, walipoenda kufanya dawa kule, walipoenda kueneza imani kule Antiokia, na watu wengi wakaongoka, wakakubali kufata haki ya Mwenyezi Mungu, wakakubali kufata ukweli wa Mwenyezi Mungu. Ndio maandiko yanasema ya kwamba habari hizo zikalifikia kanisa lililoko Yerusalemu. Kwa hiyo katika wakati huo kanisa lilikuwa pale Yerusalemu. Sasa je, habari hizo zilipolifikia hilo kanisa, nini kilifanyika? Ndio sasa naomba tusome wote katika hiyo aya ya 22 na tuendelee mbele. Sasa habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililoko Yerusalemu. Na ndio maandiko yanasema wakamtuma Barnaba. Huyo ni mtu wa kwanza. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Sasa unaona hapo maandiko, na hapa inatumia neno wakamtuma Barnaba. Kwa hivyo ule mchakato wa kuwatuma hao mitume ili waende Antiokia ndio unaanza hapo, na ndio maandiko yanaanza kuweka bayana. Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa aliyetumwa kwenda Antiokia alikuwa ni mtume anaitwa Barnaba. Kwa hivyo huyo ni mtu wa kwanza. Haya, hebu tuangalie mtu wa pili alikuwa ni nani baada ya Barnaba. Sasa naomba twende katika ile aya ya 23, katika aya 23 inasema hivi, baada ya kutumwa kwa Barnaba, nani mwingine aliyetumwa? Inasema hivi, naye anasema aende, akatuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mwenyezi Mungu akafurahi. Kwa hivyo Barnaba alipofika kule Antiokia akaona kuna neema kubwa, waja wa Mwenyezi Mungu wanaokubali ukweli, wanakubali haki. Kwa hiyo akawa amefurahishwa na jambo hilo na akaona kazi iliyoko pale ni kubwa mno kiasi ambacho yeye hawezi kuifanya peke yake. Na kumbuka yeye ndio mtu wa kwanza kutumwa kwenda Antiokia. Hivi ndio maandiko yanavyosema. Sasa nini alikifanya Barnaba? Ndio aya 25 inasema hivi, inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sasa sikiza vizuri hapo, naomba hapo twende polepole, shibri shibri, hatua kwa hatua. Sasa hapa Biblia inasema ya kwamba huyu Barnaba akaona ya kwamba kazi hiyo hawezi kuifanya mwenyewe, na kwa hivyo akatoka akaenda mahali panaitwa Tarso na akaenda kumtafuta mtu anaitwa Sauli. Na kimsingi Sauli anayetajwa hapa ndiye huyo Paulo. Ni Sauli ilikuwa jina lake la kwanza, na baadaye akapewa jina la pili akaitwa Paulo. Nafikiri tutaona hivyo, tutaona vizuri huko mbele katika uchambuzi zaidi. Kwa hiyo tunaona Barnaba akatoka akaenda Tarso akamtafuta Sauli. Aya 26 anasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia, na ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, katika kipindi hiki cha Mizani ya Haki, bila shaka mpaka hapo tumeweza kuona ya kwamba kumbe hao mitume wanaotajwa ya kwamba walipelekwa katika mji wa Antiokia, mtume wa kwanza anaitwa Barnaba kama tulivyosoma. Kwa hiyo kumbe mtume wa kwanza alikuwa ni Barnaba, lakini Barnaba hakwenda peke yake, bali akaenda Tarso kumtafuta Sauli ambaye ndiye Paulo. Na alipokwisha kumuona wakateremka kwa pamoja wakaenda Antiokia. Kwa hivyo utaona hapo kuna Barnaba, lakini mtume wa pili aliyepelekwa alikuwa ni Sauli ambaye ndiye Paulo. Kwa hivyo utaona ya kwamba kumbe vitabu vyote vinatoa viashiria. Kule tumeona katika ushahidi wa tafsiri ya Ibn Kathir anaeleza wazi ya kwamba katika mji huo walipelekwa mitume wawili, alafu baada ya hapo akaongezeka mtume mwingine watatu. Sasa hapa tumewaona wawili, Na katika hao wawili na Paulo naye yumo akiwa sehemu ya hao mitume. Kwa hiyo una haja ya kuwa na mashaka. Kama kulikuwa na mtu ambaye anakutia hofu anakwambia Paulo siye mtume, viashiria hivi vinatosha kukusaidia kuwa na hakika ya kwamba Biblia iko bayana na kuna ukweli usio na mashaka yoyote juu ya utume wa Paulo. Kwa ndivyo tunavyoona. Sasa kule tumeona ya kwamba walitumwa wawili na baada ya hapo wakaongezewa nguvu kwa mtume mwingine watatu. Sasa hebu tuangalie huyo mtume watatu ni nani. Katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 11, sasa tunaenda aya ya 27. Inamalizia aya hiyo kwa kusema haya yafuatayo. Aya ya 27 inasema, siku hizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Manabii waliteremka kutoka Yerusalemu mpaka Antiokia, hata Antiokia. Aya ya 28 anasema, na tulipokusanyika alisimama mmoja wao jina lake Agabo. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo kule Yerusalemu mitume wakawa maandiko yanasema kulikuwa na utambulisho maalum wa hao mitume. Na maandiko yanasema akasimama mmoja wao, na huyo mmoja wa hao mitume aliyesimama anaitwa Agabo. Kwa hivyo ilikuwa ni mtume mwingine, pengine inawezekana likawa jina geni kulisikia miongoni mwa mitume wanaotajwa ama wanaoainishwa katika Biblia. Lakini ndio maandiko yanavyosema ya kwamba akasimama mmoja wao anaitwa Agabo miongoni mwa mitume ambao waliteremka na kwenda Antiokia. Kwa hivyo utaona tukisema tumchukue Barnaba, tumchukue Paulo na tumchukue Agabo, tayari inatimia idadi ya mitume watatu ambao wanatajwa kuwepo, tena kwa majina yao maksusi kabisa, wanatajwa kwamba waliteremka na walikuwepo kule Antiokia. Kwa hivyo utaona ya kwamba kumbe hata hivyo vitabu vingine vinapoeleza habari hizo, maandiko ya Biblia yanapokuja yanaweka bayana sasa na yanaainisha ya kwamba hao mitume ni mitume wa namna gani, na hata yanaweka bayana juu ya majina ya hao mitume. Na jambo jema na jambo la msingi kabisa, ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, ni kuwa katika hao mitume Paulo naye yumo, ni miongoni mwa hao mitume. Kwa hivyo Paulo ni mtume, ndugu yangu mpendwa. Kunaweza kuwepo na hoja mbalimbali katika majukwaa ya kidini, katika ulimwengu wa kidini, lakini hoja hizo haziwezi kushinda ukweli ambao unadhihirishwa katika maandiko. Na kwa hivyo naomba nikupatie wito huu ya kwamba una haja ya kuwa na mashaka, una haja ya kuwa na hofu. Amini ukweli huu unaodhihirishwa na maandiko ya haki kama tulivyosoma. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo mitume hao watatu akiwemo na Paulo walitumwa wakafika mpaka Antiokia. Sasa pengine kabla hatujafikia ukingoni katika uchambuzi wa mada hii, ningependa kidogo tuweze kuweka msingi wa mwendelezo wa mada hii wa kile ambacho tutajikita katika uchambuzi wake katika kipindi kijacho. Msingi huu tunauweka kwa namna gani? Na tunauweka kwa kujiuliza na kupata majibu ya swali dogo la msingi. Na swali lenyewe ni hili ya kwamba je, hivi ni kwa nini basi kwa nini utume wa Paulo na pengine na nyaraka za Paulo, kwa nini imetokea kwamba wameibuka watu ambao wanajaribu kukosoa ama kupinga utume wa Paulo, kupinga nyaraka za Paulo? Sababu hasa ni nini inayopelekea jambo hilo? Hilo ndio ambalo natamani tuweze kuelekea msingi ambao utatuongoza katika uchambuzi wa mada hii tunapoendelea. Kwa nini kumekuwa na tatizo kubwa linalohusiana na utume wa Paulo? Kwa nini kumekuwa na hoja nyingi ambazo zinajengwa katika ulimwengu wa imani, katika majukwaa ya kidini? Kwa nini kumekuwa na watu wengi wanaoibua hoja kuhusiana na utume wa Paulo au nyaraka za Paulo? Kwa nini hilo limetokea? Naomba nikupeleke kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu hapa katika kitabu cha Gombo la Biblia ili tuweze kupata majibu ya hilo na tujenge msingi ambao utatuongoza katika chambuzi zinazokuja, ambapo sasa tutaanza kuangalia juu ya nyaraka za Paulo katika mizani ya haki. Tutaangalia maeneo yanayojengewa hoja kuhusiana na nyaraka za Paulo. Sasa katika hili ya kwamba ni kwa nini basi kumekuwa na hoja nyingi kuhusiana na utume wa Paulo, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba maandiko kumbe yalishatoa majibu muda mrefu. Yaani majibu ya haya, ya hii hali iliyopo au ufafanuzi juu ya hali iliyopo ya upinzani mkubwa unaonekana juu ya nyaraka za Paulo tayari yalishakuwa bayana katika msingi wa maandiko. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 aya ya 15, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu anasema kama ifuatavyo. Tuangalie sababu hizo kwa ufupi kabla hatujafikia ukingoni kwa maandalizi ya chambuzi za kina zaidi katika kipindi kijacho. Petro wa pili 3:15, maandiko anasema kama ifuatavyo. Sikiza vizuri hapa. Inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Anasema kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo, anatajwa hapa Paulo. Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo. Anasema alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Sikiza vizuri hapa. Kumbe huyu Paulo sio swala la kwamba tunazungumzia juu ya habari ya uhakika na uthabiti wa utume wake, lakini maandiko anasema hata zile nyaraka ambazo Paulo aliandika, maandiko anasema ya kwamba aliandika kwa hekima ambayo Mwenyezi Mungu alimjalia, kwa hekima aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa ndiyo maandiko anasema katika aya ya 16, anasema vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari ya mambo hayo. Katika hizo nyaraka anaeleza habari ya mambo hayo, mambo mbalimbali yanayohusiana na haki ya Mwenyezi Mungu, mafundisho kuhusiana na Bwana Yesu, kuhusiana na haya na yale. Akitoa humo habari ya mambo hayo. Na anasema katika nyaraka hizo, katika nyaraka hizo. Sasa hapo naomba unisikize vizuri. Maandiko yanasema katika nyaraka hizo, yani za mtume huyo Paulo, yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa. Ni vigumu kuelewa nayo. Na anasema na mambo hayo watu wasio na elimu, watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama wayapotoavyo na maandiko mengine. Na ukiendelea mbele anasema kwa sababu ya uvunjifu wao wao wenyewe. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, hebu hapo naomba ufungie breki kidogo tuweze kupata tafakari ya kina katika jambo hili, maana utata umekuwa mkubwa kuhusiana na maandiko ya Paulo kuhusu utume wa Paulo. Kumbe maandiko yashaweka bayana katika aya hii. Ikiwa tutajaribu kuipambanua aya hii, tunaona ya kwamba yako mambo kadha wa kadha yanayotajwa kama sababu inayopelekea leo kuwepo na watu katika ulimwengu wa kidini wenye uelewa tofauti ama wasioelewa undani ama wasioelewa msingi hasa wa mafunuo wa nyaraka za Paulo, lakini pia na utume wa Paulo kwa ujumla. Yako mambo kadha wa kadha, na hasa katika upande wa kuelewa nyaraka za Paulo. Anasema jambo la kwanza, huyu Paulo katika uandishi wake, ama jambo la kwanza ambalo mimi naliona kama sababu inayopelekea watu wengi ndio hupinga nyaraka za Paulo, kwanza ni kwamba huyu Paulo uandishi aliyoufanya, maandiko anasema ya kwamba kama alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Kwa hivyo mtume Paulo alipokuwa anaandika zile nyaraka zake aliandika kwa hekima ambayo alipewa, kwa hekima. Kwa hivyo kwanza hekima ni kubwa mno ambayo mtume Paulo aliitumia katika uandishi wa nyaraka zake. Hekima ni kubwa mno. Na hapa anasema sio hekima yake mwenyewe bali aliyopewa. Hekima ni nini? Tunafahamu ya kwamba hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu. Ule uwezo wa ndani ambao unakuwezesha kufikiri, inakuwezesha kutenda, lakini kwa kutumia ufahamu. Sasa ufahamu wako unautumiaje katika kufikiri na katika kutenda? Matokeo ya hilo ndio yanazaa kitu kinachoitwa hekima. Yanazaa kitu kinachoitwa hekima. Kimsingi hekima huzaliwa na chanzo kisichoonekana nyuma. Ni chanzo kisichoonekana. Sasa utaniuliza ni chanzo kipi? Ndio Biblia inasema katika Mwanzo 41 aya 39, inapomzungumzia Yusufu, inasema ya kwamba Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hikma kama wewe. Umeona hapo maandiko yanavyosema. Huyu alikuwa ni mfalme kabisa mpagani, bwana Farao. Farao anafika mahali Baada ya tendo la Yusufu, baada ya tendo fulani ambalo huyu Yusufu mja wa Mwenyezi Mungu Yusufu aliolifanya, Farao anafika mahali anasema ya kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekufahamisha hayo yote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekufahamisha hayo yote, anasema hapana mwenye akili na hekima kuliko wewe. Sasa unaona hapo ya kwamba kumbe kile kitendo cha kuwa na akili, kuwa na hekima kinatokana na uwezo unaotolewa ama inatokana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu ndio mtoaji. Yaani anayetoa uwezo huo wa kupatia hekima na akili ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Farao anasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekufahamisha hayo, kwa kuwa anayeweka ufahamu katika fikra zako ni Mwenyezi Mungu, basi hakuna mwenye akili wala hakuna mwenye hekima zaidi yako wewe. Kwa hivyo kumbe chanzo cha hekima ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Chanzo cha hekima ni pale mwanadamu anapohitaji kufahamishwa, anapohitaji kuelimishwa, anapohitaji kupewa maarifa, kupewa taarifa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yaani kujenga msingi wa uelewa wake, kujenga msingi wa mwelekeo wake wa maisha kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mtu huyo ni lazima ataonekana kuwa na matokeo ya maisha yenye hekima katika mwenendo wake wote. Kwa hivyo hekima chanzo chake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa maandiko yanasema ya kuwa Paulo aliandika kwa hekima aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa sababu ya hekima ya hali ya juu ambayo Paulo aliitumia katika uandishi wa nyaraka zake, hivyo hata namna ya kuyatafsiri, kusoma hizo nyaraka za Paulo na kuzitafsiri hizo nyaraka na kwenyewe kunahitaji hekima. Yaani anatakiwa urudi kwa huyo mwenye hekima aliyempatia hekima Mtume Paulo, akupatie na wewe hekima ya kuelewa nyaraka za Paulo. Ninaamini hapo utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hapo ni hekima kwa hekima. Na ndio maana ukisoma katika maandiko, pengine tumalizie hapo kwa haraka tunapokwenda ukingoni, unaposoma katika maandiko utaona hekima hiyo ni hekima ya namna gani. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 nasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaotawala dunia hii, wanaobatilika. Kwa hivyo hekima hii inayotajwa hapa sio hekima ya dunia hii wala ya watawala wa dunia hii wanaobatilika. Aya ya 7 inasema, bali twanena hekima ya Mwenyezi Mungu katika siri ile ya hekima iliyofichwa. Aya ya 8. Tena hiyo katika siri ya hekima ile iliyofichwa ni hekima gani? Aya ya 8 inasema, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Hivyo ndio maandiko yanavyosema. Kwa hivyo hekima hii ambayo unaihitaji ili kuzielewa hizi nyaraka za Paulo ambazo nazo zimeandikwa kwa hekima ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia Mtume Paulo, sio hekima ya dunia, ambayo hekima hiyo ya dunia kimsingi hata hao watawala wa dunia yani ni kwamba ni hekima hiyo ya dunia isiyoendana na hekima hii, ni hekima ambayo hata watawala wa dunia hawanayo. Sasa ni hekima ya namna gani? Kwa hivyo hilo tutaliangalia katika mwendelezo wa kipindi hiki. Tutaangalia sasa hekima ambayo Mtume Paulo aliitumia katika uandishi, na tutaangalia ile jambo la pili ambalo maandiko yanasema ya kwamba katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuyaelewa. Sasa hayo mambo ni vigumu kuyaelewa inamaanisha kitu gani? Tutaenda katika undani wake hasa wa hilo, na ili kusudi ikiwa unatamani basi kuwa miongoni mwa watu ambao hawatakuwa na mashaka katika usomaji wa nyaraka za Paulo, upate kujua hekima hiyo unayoweza kuitumia, na hekima hiyo tutaitumia nasi. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tutumie hekima hiyo itusaidie kuzielewa nyaraka hizo na kuelewa mambo yenye utata ambayo watu wengi huyatumia kupotosha msingi wa nyaraka na mafunuo hayo ya mafunuo ya maandiko ama nyaraka za Mtume Paulo. Basi Mwenyezi Mungu na akujalie na awendelee kuwa pamoja nawe unapoendelea kuadhimia kufuatilia kipindi hiki cha Mizani ya Haki, na mahali ulipo tumheshimu Mwenyezi Mungu tuweze kupata dua, na nikualike kipindi kijacho uweze kuungana nasi tena kupitia hapa Hope Channel Tanzania, Mizani ya Haki. Tuendelee kufanya uchambuzi wa kina juu ya utume wa Paulo na nyaraka zake katika Mizani ya Haki.